Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Kanisa la saa 11. Ninapenda kuwaalika tena katika masaa haya mazuri ya jioni, masaa ambayo tunakwenda kutafakari neno la Mungu. Ninawakaribisha kutoka nje ya nchi, kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, tujifunze kwa pamoja hizi kweli za milele zinazotoka katika Biblia na roho ya unabii. Na leo hii mtazamaji, tuna somo la 368 lenye kichwa cha somo kinachosema kile kinachoshikilia ulimwengu pamoja na tendo la ajabu la Mungu la mwisho. Na hii ni sehemu ya 5. Karibuni sana sana. Leo upo nami James Justin kama mwenyekiti katika somo hili la leo, lakini pia tupo na mchungaji Tula kama mnenaji mkuu katika somo hili la leo. Na kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe atufungulie kwa ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Saa hii ya jioni Baba, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunaomba tusamee maovu yetu yote tuliyokutenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Na hebu uwe pamoja nasi saa hii tunapohitaji kunena neno lako kwa ujasiri. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili kama wajumbe tukaweze kuwakilisha ujumbe na kunena ujumbe. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 368 lenye kichwa kinachosema kile kinachoushikilia ulimwengu pamoja na tendo la ajabu la Mungu la mwisho, na ni sehemu ya 5. Mwenyekiti wangu, naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Samueli wa kwanza 15:23.
Nasema hivi: kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Asante. Kutojua huduma ya patakatifu ndiyo sababu ya kosa juu ya uungu. Tena Wasabato hawajui uungu, maana yake hawajui huduma ya hema takatifu. Nisomee Zaburi 77 mstari wa 13.
Ee Mungu, njia yako ikatika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu?
Mithali 9 mstari wa kwanza.
Hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba.
Asante. Naye mjumbe wa Mungu anasema kwamba hatuwezi sasa kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatuwezi sasa kuingia katika shirika lolote jipya, kwa maana hii ingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Manuscript ya 1290 ya mwaka 1950 na Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Sababu ya ujinga wa muda mrefu juu ya uungu ilikuwa au ni ukosefu wa ujuzi wa ukweli wa patakatifu. Uprotestanti uliozoeleka ulikuwa wazi kwa madanganyo ya shetani kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu la Roma, kwa sababu hawakuwa na nuru ya ukweli juu ya huduma ya patakatifu mbinguni na duniani. Sababu hiyo hiyo inatokea kwa upande wa Waadventista ambao hawakujua juu ya huduma ya patakatifu pia. Ikiwa watu wa Mungu wangekuwa wameifahamu sana huduma ya patakatifu kama Ellen White alivyosema walipaswa kuwa, wangekuwa wametambua kwamba kafara ya agano la Musa ilipaswa kufanyika katika patakatifu pa mbinguni, sehemu ya upatanisho, na hali kadhalika ile ya duniani. Katika kafara ya patakatifu pa mbinguni, uungu wa mwana wa Mungu ulihusika. Ilimbidi kufa milele kwa kuwepo katika umbo lake la awali la kimungu pekee la Roho Mtakatifu. Haya mauti ya peke yake yalikidhi adhabu ya mshahara wa dhambi, naam, mauti ya milele. Hivi ndivyo katika kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine yenyewe peke yake mwana wa Mungu alifikia kiwango kilichopangwa kama kafara. Ilibidi ihusishe namna ya mauti ya milele, kwani wakati muhusia angali hai, agano au makubaliano hayana nguvu. Nisomewe Waebrania 9:16 na 17 juu ya agano la nini? La Musia.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya.
Naye mjumbe wa Mungu anasema hivi, giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 12, kurasa 409. Je, kiwango kilichopangwa kama kafara ni nini mbali na msalaba? Ni mauti ya milele, ni mauti ya milele ya Musia kwa namna fulani, kwani wakati Musia angali hai, agano au mapatano ya milele hayana nguvu kabisa wakati Musia yu hai. Ubinadamu wa Kristo haukuwa musia wa agano la milele. Ellen White alisema kwamba Kristo na Baba walikuwepo kwenye mlima Sinai wakati agano la milele au amri 10 za sheria ya Mungu lilipotolewa kwa watu wake waliochaguliwa. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Baba na Mwana walitoa sheria kwenye mlima Sinai. Katika muungano pamoja na Baba, Kristo alitangaza sheria katikati ya radi za Sinai. The Signs of the Times, Novemba 12, 1907.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, Kristo na Baba wakiwa wamesimama kando juu ya mlima pamoja na utukufu mkuu walitangaza amri 10. Ellen G. White, Evangelism, ukurasa 616. Kama nilivyosema mara nyingi, ni mmoja tu aliye sawa na Baba kama mtoaji sheria angeweza kufanya upatanisho wa uvunjaji wowote wa sheria uliofanywa na watu wa Mungu. Mwana wa Mungu alikuwa au ni sawa. Roho wake Mtakatifu, asili ya uungu ni umoja na Roho mmoja Mtakatifu wa milele wa Baba. Wote wawili ni wa kiini na dutu moja, yaani Roho mmoja wa milele. Ni Roho mmoja wa milele ndiye anayewafanya kuwa Mungu mmoja. Nisomee Yohana 4:24.
Inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na Waebrania 9:14.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Asante. Maneno Roho wa milele yanaashiria Roho mmoja wa milele, na ni Roho mmoja anayefanyiza Mungu mmoja. Anasema Wayahudi walikuwa hawajapata kama kusikia maneno kama hayo kutoka kwenye kinywa cha mwanadamu, na mvuto wa kushurutisha uliandamana nayo, kwani ilionekana kwamba uungu uliangaza ghafla kupitia kwa binadamu, kadri Yesu alivyosema, mimi na Baba yangu tu umoja. Maneno ya Kristo yalikuwa yamejazwa na maana ya kina kadri alivyotoa madai kwamba yeye na Baba walikuwa kiini kimoja, wakiwa na sifa za kiasili zile zile. The Signs of the Times, Novemba 27, 1893, ukurasa wa 54, na SDA Bible Commentary Volume 7 ya ukurasa 437 aya ya 3. Mwana wa Mungu kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwepo na Baba tangu milele. Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, asili yake ya uungu, Roho Mtakatifu, ilikuwa ya kiini na dutu sawa na Baba, yaani Roho mmoja wa milele. Hicho kiini na dutu cha Roho mmoja wa milele ndicho tu tunachojua kuhusu asili ya Mungu au kile anachojumuisha. Zaidi ya hayo, ukimya ni busara. Silence is golden. Lakini tunajua mengi zaidi kuhusu wasifu wa Baba na Mwana kuliko yale yanayowafanyiza. Kwa mfano, tunajua kwamba Mungu ni upendo. Tunajua kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya kutuwezesha kushinda dhambi na kwa ajili ya ukombozi wetu kutoka katika dhambi zilizopita. Naomba nisomee Warumi 1:5.
Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kutii imani kwa ajili ya jina lake.
Asante. Katika Warumi 1:5 inasema kuwa neema inatolewa kwa ajili ya utii na utume. Ellen White anafafanua neema kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, asili ya uungu ya Mwana, imetolewa kwetu kama zawadi njema kabisa ya juu ambayo mbingu zingepata kutoa ili kushinda dhambi na tamaa ya ulimwengu. Petro wa pili 1:4. Yaani, nisomee Petro wa pili 1:4 na wewe.
Inasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Asante. Neema yake ni Roho wake Mtakatifu.
Mtakatifu.
Anasema mjumbe wa Mungu hivi, lazima wawe na neema yake.
Roho ya Kristo ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, yaani wadhambi, wasio na msaada, wenye utegemezi. Faith and Works, ukurasa wa 38. Ni nini kilichotokea katika patakatifu pa mbinguni wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ambacho kilikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara? Nisomee hiyo nukuu vizuri.
Nasema hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi.
Akiwa amezingwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni vema na faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Asante. Inapatikana katika kitabu cha gani? Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 14, namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084. Ilikuwa ni katika huduma ya patakatifu pa mbinguni ya upatanisho wa kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo Kristo aliifanya nafsi ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Kafara hiyo ilifanya kiwango kilichopangwa kama kafara, yani mauti ya musia, mauti ya milele, hadi kuwa nafsi ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Ilikuwa mwanadamu milele. Anasema katika The Great Controversy kurasa 313 hivi na 314, Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado mamalaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. Hebu kazia tena hapo Isaya 53 mstari wa 10.
Nasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Utakapofanya nini? Nafsi yake. Nafsi ya mwanadamu ya Kristo isingeweza kufanya kazi kama muhusia, kwa sababu haikuwa nafsi ya kibinadamu ya Kristo iliyotoa sheria pamoja na Baba kwenye mlima Sinai. Ubinadamu haukuwa sehemu ya mwana wakati alipotoa nafsi yake ya Roho Mtakatifu ya uzima wake mwanzoni mwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine kwenye kafara ya mbinguni. Na mjumbe wa Mungu anakazia akisema hivi, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanisha na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Review and Herald, Mei 19, 1994, kurasa wa 42. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba Kristo alikuwa amejishusha ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Alitakiwa kubeba uzito usioelezeka wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake, dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake Mwana wa aliye juu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaofaa tabia yake. Ellen G. White, The Great Controversy, kurasa 313 na 314. Mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Kristo angewezaje kuifanya nafsi yake, Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake na uzima wa nafsi yake kuwa kafara kwa ajili ya dhambi iliyohusisha mauti ya Musia? Jibu ni kwamba kwa kuwa uungu hauwezi kufa, mwana alikufa milele kwa uwepo wake wa kimungu pekee. Hii ilifikia kiwango kilichopangwa kama kafara kwa mujibu wa agano la Musia, yaani makubaliano ya Musia. Kafara mbili. Usibaki unaelewa kafara moja. Kafara ziko mbili, moja ni ya uungu, nyingine ya ubinadamu. Ya kwanza ni for regeneration, uhuisho, tiba ya dhambi. Ya pili ni ukombozi, na zote hizi mbili lazima ziende sambamba. Patakatifu pa mbinguni au upatanisho ulihusisha kumwaga kwa mwana sifa zote za uungu wake, yaani zile sifa tatu: kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote na kujua yote, yaani three omnis, omnipotent, omnipresent na omniscient. Zote alifanya nini? Alizimwaga au aliziondolea mbali. Tuangalie hapa, anasema alijifanya kuwa hana utukufu. Kifasihi alimwaga mwenyewe. Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari. Angalia Yohana 10:17 na 18. Haingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa za kimungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. Utendakazi wa huku kumwaga umeelezwa kwa upana katika sehemu iliyobaki ya Wafilipi 2:7 na mstari wa 8. Angalia volume 5 ukurasa 918 na SDA Bible Commentary volume 7 ukurasa 155 safu ya kwanza. Somewa Filipi 2:7 hadi 8.
Nasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Bwana Yesu Kristo kwa hivyo alijiweka chini ya Baba kwa muda wa huduma yake duniani. Angalia hiyo katika Zaburi ya 40 mstari wa 8, Mathayo 26:39, Yohana 3:16 na 4:34, Yohana 5:19 na 30, 12:49, 14:10, 17:4 na 8, na Wakorintho wa pili 8:9, Wafilipi 2:7 na 8 na Waebrania 2:9. Angalia pia Luka 1:35 na 2:49 na Yohana 3:16 na Yohana 4:34 na Wafilipi 2:7 na 8. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, akiweka chini vazi lake la kifalme. The Desire of Ages ukurasa wa 22 na 23. Kwa hiari alitoa asili ya binadamu, ilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake mwenyewe. The Signs of the Times, Januari 20, 1890. Angalia pia Testimonies for the Church volume 5 ukurasa 702. Alijinyenyekeza mwenyewe na kutoa hali ya kufa juu yake. Review and Herald, Septemba 4, 1900. Kama angekuwa hajawa mwanadamu, mungemwaje msalabani? Lazima ajinyenyekeze. Wewe ni mtoto wa mfalme, unaenda kuishi maisha ya ovyo. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, mwana wa Mungu alikuwa amejisalimisha chini ya mapenzi ya Baba na kutegemea nguvu zake. Kwa dhahiri, Kristo alikuwa amemwaga kabisa nafsi kiasi kwamba hakufanya mipango kwa ajili yake mwenyewe. Alikubali mipango ya Mungu kwake, na siku kwa siku Baba alifunua mipango yake. The Desire of Ages ukurasa 208. Angalia pia ukurasa wa 664. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba wakati akibeba asili ya binadamu alikuwa mtegemezi wa mwenye nguvu kwa uzima wake. Katika binadamu wake alishikilia uungu wa Mungu.
The Signs of the Times, Juni 17, 1897, aya ya 8. Mfano wa Ibrahimu au Isaka kati ya Baba na Yesu. Hii typology anasema hivi: simulizi ifuatayo inaeleza wakati ambapo Yesu alikutana na Baba yake kwa kusudi la patakatifu pa mbinguni ili kumwaga, ambako kulifanyiza mauti ya milele ya kuwa kwake nafsi ya kimungu, Roho Mtakatifu pekee. Mjumbe wa Mungu anasimulia hivi: huzuni ilizijaza mbingu kadiri ilivyofahamika kuwa mwanadamu alikuwa amepotea na dunia ambayo Mungu alikuwa ameumba ingejazwa na wanadamu walio hatarini. Nasikia kugubikwa na taabu, ugonjwa na mauti, na hakukuwa na njia ya kuponyoka kwa mkosaji. Familia yote ya Adamu lazima ife. Nalimwona Yesu mpendwa na nikaona maelezo ya huruma na huzuni kwenye muonekano wake. Mara nalimwona akikaribia nuru kali sana iliyomzunguka Baba. Alisema, malaika aliyeandamana nami yuko katika mazungumzo ya karibu na Baba yake. Wasiwasi wa malaika ulionekana kuwa mkubwa wakati Yesu alipokuwa anawasiliana na Baba yake. Mara tatu alifungiwa ndani na nuru tukufu iliyomzunguka Baba, na mara ya tatu alipotoka kwa Baba, ubinadamu wake uliweza kuonekana. Uso wake ulikuwa mtulivu, huru kutokana na mfadhaiko na taabu zote, na uling'aa kwa ukarimu na upendo kiasi kwamba maneno hayawezi kueleza. Kisha alilijulisha jeshi la malaika kwamba njia ya kuponyoka ilikuwa imetengenezwa kwa mtu aliyepotea, kwamba alikuwa akimsihi Baba yake na alikuwa amejitokeza kutoa uzima wake kama fidia kwa jamii na kubeba dhambi zao na kutoa hukumu ya mauti juu yake, hivyo kufungua njia ambapo kupitia sifa za damu yake wangepata msamaha kwa dhambi zilizopita na kwa utii kurejeshwa katika bustani walikokuwa wamefukuzwa. Ndipo wangeweza tena kulifikia lile tunda tukufu lisiloweza kufa la mti wa uzima ambao sasa walikuwa wamepoteza haki yote. Early Writings ukurasa wa 126 aya kwanza. Sema kisha shangwe isiyoelezeka ilizijaza mbingu, na kwaya mbinguni iliimba wimbo wa sifa na kuabudu. Waligusa vinubi vyao na kuimba maneno ya juu zaidi kuliko yale waliowahi kuimba kabla, kwa ajili ya rehema kuu na kujishusha kwa Mungu katika kumtoa mpendwa wake wa thamani ili kufa kwa ajili ya jamii ya waasi. Sifa na ibada zilimiminwa kwa kujikana nafsi na kafara ya Yesu, kwamba angeridhia kuacha kifua cha baba yake, nasikia, na kuchagua maisha ya mateso na dhiki na kufa kifo cha kudhalilisha ili kutoa uzima wake kwa ajili ya wengine. Writings kurasa 126 aya 2. Unasikia, ili kutoa nini? Uzima wake. Alisema malaika, mnadhani kwamba Baba alimtoa mwanawe mpendwa wa thamani bila ushindani? La, la. Ilikuwa hata ni ushindani kwa Mungu wa mbinguni kumwacha mwanadamu mdhambi kuangamia au kumtoa mwanawe mpendwa afe kwa ajili yao. Malaika walikuwa na shauku katika wokovu wa mwanadamu, wakadhani kuwa wangepatikana kati yao ambao wangeacha utukufu wao na kutoa uzima wao kwa ajili ya mwanadamu anayeangamia. Lakini alisema malaika aliyeandamana nami, hiyo isingesaidia chochote. Uvunjaji wa sheria ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba uzima wa malaika usingelipa deni. Hakuna chochote isipokuwa mauti na maombezi ya mwanawe vingeweza kulipa deni na kumwokoa mwanadamu aliyepotea kutokana na huzuni isiyokuwa na matumaini na taabu. Early Writings ukurasa 127 aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: lakini kazi ya malaika waliopangiwa ilikuwa kupaa Na kushuka wakiwa na marhamu ya kutia nguvu kutoka katika utukufu ili kumtuliza mwana wa Mungu katika mateso yake na kumtumikia. Pia kazi yao ingekuwa kulinda na kutunza raia wa neema kutokana na malaika waovu na giza linaloletwa kwao daima na Shetani. Na aliona kwamba ilikuwa haiwezekani kwa Mungu kubadilisha sheria yake ili kumwokoa mwanadamu aliyepotea, anayeangamia. Hivyo aliruhusu mwanawe mpendwa kufa kwa ajili ya uasi wa mwanadamu. Early Writings ukurasa wa 127 aya ya 2. Ellen White alisema kwamba haiwezekani kwa uungu kufa na kwamba uungu haukufa msalabani, na ubinadamu wa Kristo haukuwa muhusia, hivyo ubinadamu wake haungeweza kulipia dhambi. Hata hivyo, damu ya kibinadamu ya Kristo ilikuwa muhimu ili kuonesha kwamba alikuwa mwaminifu hadi mauti katika kuyapinga majaribu ya Shetani, na huku akichukua dhambi zetu juu yake mwenyewe, bado aliweza kupinga majaribu, akithibitisha kwamba tunaweza kushinda kama yeye alivyofanya. Hatutajaribiwa kama alivyokuwa katika kuchukua dhambi zetu juu yake. Wasifu wa ubinadamu wa Kristo unaendelea milele. Anasema kwamba nafsi zote mbili zinazofanyiza mwana wa Mungu, nimesema mara kwa mara kwamba Kristo anafanyiza nafsi mbili, ana asili mbili, two natures, sawa? Nafsi yake ya kimungu na nafsi ya mwanadamu zinaendelea milele. Lakini kipengele cha mauti cha nafsi za kimungu ni kumwaga kwa mwana milele kwa ubinadamu wake, kwa sifa za kiasili alizokuwa nazo milele katika hali yake ya uungu wa pekee, ili kuwepo baada ya hapo kama mwanadamu milele. Nisomee Waebrania 7:24.
Inasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka.
Asante. Anasema Kristo ametoa ubinadamu wake hadi umilele. Anasimama mbele za Mungu kama mwakilishi wa jamii yetu. Tunapovikwa vazi la harusi la haki yake, tunakuwa umoja naye, na anasema juu yetu, watakwenda pamoja nami wakiwa wamevaa mavazi meupe, kwa maana wamestahili. Watakatifu wake watamuona katika utukufu wake bila utaji wa kuzuia katikati. The Youth is Instructor, Oktoba 28, 1897, imenukuliwa katika The SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 925 na vile vile Heaven ukurasa wa 7. Mungu ameasilisha asili ya kibinadamu ya Kristo katika uungu wa mbinguni. Heaven ukurasa wa 73 anasema kwamba yeye ni kafara yetu, wakili wetu, ndugu yetu, akibeba umbo letu la kibinadamu mbele ya kiti cha enzi cha Baba na kupitia zama za milele moja pamoja na jamii ambayo ameikomboa, mwana wa Adamu. Mjumbe wa Mungu anaendelea vile vile kusema kwamba Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na amechukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. Heaven ukurasa wa 72. Mjumbe wa Mungu anazidi kusisitiza kwa kusema kwamba kwa maisha yake na mauti yake Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Lilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na amechukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya 9 mstari wa 6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, yaani Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyedhuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu. Haoni haya kutuita sisi ndugu. Waebrania 7:26 na 2:11. Katika Kristo familia ya duniani na familia ya mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu. Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Kafara ya milele ya nafsi ya mwana ya kimungu. Mtume angevuta usikivu wetu kutoka kwetu wenyewe kwenda kwa mwanzilishi wa wokovu wetu. Anaweka mbele yetu asili zake mbili, ya kimungu na kibinadamu. Kwa hiari alitoa asili ya ubinadamu, ilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake mwenyewe. Aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu. Alikuwa bado tu ni Mungu, lakini hakuonekana kama Mungu. Alifunika udhihirisho wa uungu uliokuwa umeamuru kusujudiwa na kuvuta ulimwengu kumsujudu Mungu. Alikuwa Mungu wakati akiwa duniani, lakini alijivua mwenyewe namna ya Mungu na mahali pake akachukua namna ya mwanadamu. Alitembea duniani kama mwanadamu. Kwa ajili yetu alikuwa maskini, ili kwamba sisi kupitia umaskini wake tuweze kufanywa matajiri. Aliweka kando utukufu wake na ukuu. Alikuwa Mungu, lakini utukufu wa namna ya Mungu kwa kitambo aliuachilia. Alibeba dhambi za ulimwengu na kustahimili adhabu iliyoviringika kama mlima juu ya nafsi yake ya kimungu. Alisalimisha uzima wake kuwa kafara ili mwanadamu asiangamie milele. Alikufa sio kwa kulazimishwa kufa, lakini kwa utashi wake mwenyewe. Ellen G. White, SDA Bible Commentary Volume 7, hiyo kurasa 446. Waadventista wamebarikiwa na nuru hii juu ya huduma ya patakatifu pa mbinguni ambayo makanisa yaliyoanguka hayana. Kwa hiyo Waadventista wanapaswa kulaumiwa zaidi kwa kutojua kwao kimakusudi juu ya ukweli wa uungu. Ikiwa Waadventista wangekuwa wamekumbuka kwamba kuna aina mbili za huduma ya patakatifu, ile ya mbinguni na ile ya duniani, wangetambua kwamba Musa angepaswa kutolewa kafara kwanza katika patakatifu pa mbinguni. Wangetambua kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu linabatilisha upatanisho wa patakatifu pa mbinguni kwa kufundisha kwake kwamba kuna nafsi tatu zilizo za milele, wakati kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni ilizalisha nafsi nyingine huru kwa uungu, yaani ubinadamu usio wa milele wa Kristo. Fundisho la Utatu Mtakatifu linasaliti kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu au upatanisho wa mbinguni, ambapo mwana wa Mungu alimwaga mwenyewe sifa zake za kiasili za kimungu, yani zile tatu zote, ili kuwa mwanadamu milele, yani omnipotent, omniscient na omnipresent, zote aliziachilia ili awe na mwanadamu, awe mwanadamu. Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa na nafsi mbili tu kwa uungu. Fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo za milele. Hivyo fundisho hilo linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kuondoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo nafsi nyingine, yani ubinadamu wa Kristo, uliasilishwa katika uungu.
Kama kungekuwa na nafsi tatu zilizo za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kungekuwa na nafsi nne kwa uungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, na sivyo ilivyo. Kuna nafsi tatu tu kwa uungu, na ni mbili tu kati ya hizo ndio zilizo za milele. Nafsi ya ubinadamu wa Kristo haikuwa sehemu ya uungu kabla ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hiyo ubinadamu wa Kristo haungeweza kamwe kuwa wa milele pamoja na nafsi nyingine mbili za uungu. Kwa nini Roma na binti zake walioanguka hawaoni usaliti huu mzito wa uungu? Na muhimu zaidi, kwa nini viongozi wa SDA hawakuona kipengele cha usaliti cha fundisho la Utatu Mtakatifu? Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 inatoa jibu kwa chukizo hili zito kuliko yote yanayotendwa na kanisa la lolote katika nchi. Mungu anawatangaza walinzi wake kuwa mbwa bubu ambao hawezi kufahamu. Katika uzushi wa Alfa, walinzi wa SDA bubu walikuwa wanatazama, lakini hawakuonekana kufahamu maana ya uzushi wa Kellogg. Hawakufahamu jambo sahihi la kwamba ikiwa Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa ndani ya viumbe vyote tangu kuumbwa na kuendelea, wanadamu wenye dhambi hawangehitaji kafara ya kupata kuzaliwa katika sura nyingine ili kupokea zawadi iliyo njema zaidi na ya juu, zawadi ya Roho Mtakatifu ya uzima wa Kristo, kwa sababu tayari wangekuwa nayo kupitia imani ya umizimu, kwamba eti Roho Mtakatifu yuko kwenye matofali, yuko kwenye miti, yuko. Sasa kuna haja ya kafara tena ya kuzaliwa katika sura nyingine? Roho Mtakatifu yupo. Hayo ndiyo yalikuwa makosa ya fundisho la Alfa ya uasi la Kellogg. Yaani maana yake kupokea fundisho hilo, maana yake patakatifu pametoweka, patanisho umetoweka, sanctuary gone, atonement gone. Sema vivyo hivyo, ikiwa kuna nafsi tatu za milele pamoja kwa uungu, hakuna kafara yoyote iliyomhusisha muhusia, iliyompunguza na kuwa nafsi ya kibinadamu milele. Hivyo kufanya upatanisho kwa ajili ya mshahara wa mwanadamu kwa ajili ya dhambi, aina fulani ya kifo cha milele cha muhusia. Huo ndio ukweli mzito wa uungu ambao Eliya atafundisha kuhusu agano la milele katika Malaki sura ya 3, na tunakuja kuyafundisha haya yote, kwamba kafara ya Kristo kufanyiza nafsi ya tatu katika ubinadamu, hiyo ndio ujumbe wa Eliya na lazima uhubiriwe kote. Kwa sababu ya ujinga mkubwa wa walinzi mbwa bubu, kulingana na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 na Testimonies for the Church volume 5 kurasa 211, uchumi mzima wa Kikristo ulifagiliwa mbali katika mwaka 1980 wakati kikao cha Baraza Kuu la SDA kilipopiga kura kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu, fundisho kuu la Shetani na Roma. Shetani hachukii chochote zaidi ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo, ambayo ilifanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za mwanadamu kwa kulipa bei ya milele ya mauti, ambayo ni adhabu ya mwanadamu kwa uvunjaji wake wa sheria ya Mungu. Hivyo, ikiwa shetani anaweza kumfanya mwanadamu kuamini na kuweka nadhiri kwa fundisho kama hilo, anamrejesha mwanadamu katika makucha yake, iwe wanatambua au la. Yaani ukubali Utatu Mtakatifu au sikubali, unatambua bila kutambua, anasema shetani amesha kurudisha katika makucha yake. Kutojua kwao chukizo hili si kisingizio, kwani kama wangekuwa wanyoofu katika kutafuta kwao ukweli kama hazina iliyofichwa, wangeongozwa kwenye ukweli wote, kutia ndani ukweli ulio muhimu na wa msingi kuliko kweli zote, yaani uungu. Hakuna udhuru kabisa kwa ukosefu wa ukweli juu ya suala hili la msingi zaidi ya yote katika Ukristo, hasa wakati kosa lolote juu ya suala hili hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Na mjumbe wa Mungu anasema hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia, yani sanctuary gone, atonement gone. Unapokazania Utatu Mtakatifu, maana yake hema takatifu imetoweka, Patakatifu pametoweka pia. Ubaya wa Utatu Mtakatifu ni kwamba unapiga chini fundisho la hema takatifu. Ndio ubaya wa Utatu Mtakatifu. Anasema katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba, medical missionary workers. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia, eti walikuwa wanaangalia tu hivi, kama sasa hivi wanaangalia, wanaushadidia Utatu Mtakatifu. Anasema wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Hata sasa hivi hawafahamu. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. The Upward Look ukurasa wa 152. Kisha ita Utatu Mtakatifu maana yake ni sanctuary gone, atonement gone. Maana yake hilo ni sinagogi la Shetani. Fundisho la Utatu Mtakatifu linaleta hitimisho lile lile la kimantiki, yaani ikiwa nafsi tatu kwa uungu ni za milele, hakujapata kuwepo na mauti ya musia, yaani hakuna patakatifu au upatanisho wa mbinguni. Maana yake kafara ya mbinguni haipo, hivyo patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka pia. Uzushi huu ambao uko ulimwenguni pote, hata miongoni mwa Waadventista sasa, ni chukizo baya zaidi liwezekanalo, na Waadventista wengi hawaoni jinsi hii hata ni muhimu. Kwani Mungu unanisaidia kitu gani? Anasema nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu au uungu zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki hufagilia mbali uchumi mzima wa Ukristo. Wanakadia kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu siyo yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum, kwani uungu una shida gani? Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni, na wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo na Injili. Ndio hiyo ya Utatu Mtakatifu. Ellen G. White, Selected Messages, Volume 1, ukurasa 204. Mpendwa msomaji au msikilizaji, fundisho la Utatu Mtakatifu si chochote zaidi ya nadharia za umizimu wa Shetani ambao huwarudisha wanawali wapumbavu katika zizi lake. Yaani Utatu Mtakatifu kisha kuwepo ni nini? Watu wamerudishwa katika zizi lake. Na sio hivyo tu, hata nafsi moja na nafsi mbili, kwa sababu anakataa kafara, wote wanarudi kwenye zizi la nani? La Shetani, kwa sababu hawana udhuru kwa kutojua ukweli wa patakatifu wa Mungu juu ya swala hili muhimu zaidi ya yote kwa Ukristo wa msingi. Yeyote anayeungama fundisho la Utatu Mtakatifu na kushiriki pamoja na kanisa lolote linalolifundisha, kwa kweli anaweka nadhiri kuamini na kufundisha kwamba kafara ya patakatifu au upatanisho ya mbinguni haikutokea kamwe. Hao ndio maana anasema wana Kristo wa Vatican, sio Kristo wa mbinguni, kwa sababu kuna nafsi tatu zote za milele kwa uungu na hakuna mmoja wao aliyekufa kwa chochote. Mauti kwa namna yoyote ile ingemfanya musia asiwe wa milele. Huwezi kusema juu ya mtu ambaye amepatwa na mauti, hasa mauti ya milele, kuwa ni wa milele pamoja na Baba, kwa mfano, si ndio? Yeye yani Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54, Tito 3:5 na 6. Maana yake ni kwamba unaposema kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele, maana yake hapo hakuna kafara. Eti wote wako sawa, wote wako sawa. Ukisha zikwa kaburini bado mko sawa. Ukisha kufa hapo siku tatu bado mko sawa.
Hapana.
Na mjumbe wa Mungu hapa anasema kwamba Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Nasikia mfariji ni nani? Ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusisitiza kwamba kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kwa Kristo ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Ellen G. White, Selected Messages, Volume 2, kurasa 185 aya ya pili. Bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni iliyotupatia sisi Roho Mtakatifu nafsi yake kabla ya msalaba, kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwa na nguvu ya kutuzuia tusitende dhambi. Fundisho la Utatu Mtakatifu la Rumi linabatilisha kabisa kwamba kafara ya patakatifu pa mbinguni kabla ya msalaba, kwa kufundisha kwamba Roho Mtakatifu siku zote alikuwepo kama nafsi ya tatu. Yaani hivyo hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Roho ya Musia ya uzima wake kama zawadi njema zaidi ya juu kwa ajili ya mwanadamu, ambapo anawezeshwa kuishinda dhambi. Yaani wanakazia msalaba, wamesahau tiba ya dhambi. Na hivi ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu kama nadharia ya umizimu ya mwanadamu linalotoka Rumi linavyofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo, kwa sababu halitambui kafara iliyo njema zaidi ya juu ambayo mbingu zingepata kutoa. Yaani kuna kafara ya patakatifu pa mbinguni, yani incarnation sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, na kuna kafara ya msalabani. Moja ni kwa ajili ya regeneration, uhuisho, na nyingine ni ukombozi, redemption. Ellen G. White anasema kwamba kafara iliyo bora zaidi ni ile ya mbinguni, maana ndiyo ilitoa nini? Tiba ya dhambi. Ya msalaba nayo ni ya muhimu kwa sababu tunapata ukombozi. Sasa wewe ukisahau ya mbinguni wakazana ya msalaba tu, tayari umepotea. Na ndiyo maana hawa wampinga Kristo au wana utatu wote ni wampinga Kristo, wanasema kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu umoja wa nafsi hai tatu za milele. Hasha, ubinadamu wa Kristo una mwanzo. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, yaani Roho Mtakatifu. Special Testimony Series A namba 10 ukurasa wa 37 ya mwaka 1897. Fungu la Biblia linalosema kitu kile kile nisomee Matendo 3:26.
Inasema Mungu akisha kumfufua mwanaye Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Hawa wana utatu chini. Kuna na wana uwili na wana umoja, anasema kuna nafsi mbili tu, maana yake wanakataa kwamba kuna nafsi ya tatu. Kwa hiyo nao wamekataa tiba ya nini? Ya dhambi.
Ya dhambi
Kwa hiyo maana yake ni dhambi kwa kwenda mbele.
kwenda
Atonement gone, sanctuary Sema ni Roho Mtakatifu wa Yesu ambaye anatuma kwetu ili kumgeuza kila mmoja wetu kutoka katika maovu yetu. Eti Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Huko ni kupotea mara kupotea. Wanawasikiliza watu kama kina Ndacha na kina nani? Kina Onyango. Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo. Aliyekufa ni Kristo. Akautoa huo uzima ili kutupatia sisi kusudi aweze kutuumba upya, kutuhuisha. Sasa unapoteleza hapo, maana yake wewe huna tofauti na mwana utatu. Mjumbe wa Mungu anasisitiza hivi, utaratibu mpya wa mambo umekuja katika utumishi. Kuna tamaa ya kufanana na makanisa mengine, na uchaji na unyenyekevu karibu havijulikani kabisa. Wengine wanaendesha mikutano ya uamsho na kwa njia hii huwaleta watu wengi kanisani. Lakini wakati misisimuko inapokuwa imekwisha, wako wapi walioongoka? Toba na kukiri dhambi havionekani. Mdhambi anashauriwa kumwamini tu Kristo na kumkubali bila kuangalia maisha yake yaliyopita ya dhambi na uasi. Moyo haujavunjika, hakuna kusononeka au kupondeka kwa nafsi. Wale wanaodhaniwa kuwa wameongoka bado hawajaanguka juu ya mwamba Kristo Yesu. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 18 na wa 19. Sehemu iliyosisitizwa hapo juu ni mfano wa Ukalvini, yani kuamini mtu anachaguliwa na kuandikiwa kuokolewa bila kuongoka kweli, bila toba ya kweli na maungamo ya dhambi, bila kuzingatia maisha yake ya zamani ya dhambi na uasi, bila moyo kuvunjika juu ya mwamba, bila majuto ya nafsi. Hii ni aina ya Ukalvini wa kuokolewa kwa neema bila kujali chaguo sahihi kwa upande wa mdhambi, yaani kuchaguliwa tangu awali. Nafsi tatu huru katika uungu. Wanang'ang'ana, kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili. Nani alikuambia? Anasema hapa, akiwa amezingwa na ubinadamu, covered with humanity, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlinzi wake hapa, kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu, nasikia, ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084. Kwa hiyo Baba namba moja, Baba kama Roho mmoja wa milele, nafsi ya kwanza hiyo. Namba mbili, Roho Mtakatifu wa Mwana, asili ya uungu kama Roho mmoja wa milele. Namba tatu, wasifu wa ubinadamu wa Kristo kama ulivyovulishwa au uliotenganishwa kutoka kwa asili yake ya uungu ya Roho Mtakatifu. Yaani ubinadamu wa Mwana haukuwa au sio wa milele pamoja na Roho wake Mtakatifu, asili ya uungu na Baba. Kwa hiyo hizi nafsi zote ndio unapata nafsi ngapi? Tatu. Wengine wanakaa kung'ang'ana eti kuna moja tu mara kuna mbili. Hapana, kuna nafsi tatu. Ule uzima wa Kristo, Ellen G. White anasema tuite nini? Nafsi. Na inakuwa nafsi ya ngapi? Ya tatu. Ni uzima ambao hakuwepo. Yeye ameingia akatoa huo uzima wake, alafu akafa kwa huo uzima wake ili atuachilie sisi na kutupatia sisi, alafu yeye anadumu na alama za misumari. Na tunaimba nitamjua kwa alama za nini? Za misumari. Manake ubinadamu wa Kristo ndio ulio tukomboa. Ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyozaa nafsi ya tatu kwa uungu, nafsi ambayo haikuwa au sio ya milele pamoja na nafsi nyingine mbili. Kwa hiyo kufundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo za milele kunaondoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya mbinguni. Wakati kuzaliwa katika sura nyingine kulipoanza, hivyo patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka pia. Kwa nyongeza ni pamoja na watu wa Mungu kuwa katika usingizi kwa sababu ya kukosa masomo na maombi, ukosefu wa kutii ujumbe wa Laodikia na kutojua huduma ya patakatifu Ndugu wanaoongoza hawezi kufahamu, kwani hawataki kumtii Mungu. Wanataka kuwa kama makanisa mengine yaliyoanguka. Wanatabiri uongo na watu wangu wanapenda iwe hivyo. Ngoja tuangalie kifanani. Sema Bwana alimwambia mmoja wa watumishi wake, basi wewe usiwaombee watu hawa. Unasikia? Hawa Sabato usifanye nini?
Usiwaombee.
Usiwaombee. Yeremia 7:16 na 11:14. Wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Ukienda kuombea Sabato, anasema Mungu hatafanya nini?
Hatasikiliza.
Hatakusikiliza. Nabii kwa jinsi hiyo anaeleza dhambi ambazo zilikuwa zimeleta shutuma hii ya kuogofya. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu. Na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kifanani chake katika siku za mwisho. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kuguswa juu ya dhambi zao au kuamshwa kwa ajili kwa hali yao. Husema mioyoni mwao, kanisa linaongezeka, kanisa linafanikiwa, tuna mauniversity, tuna washiriki milioni 23, si ndio? Kanisa linaongezeka, amani na mafanikio ya kiroho yako katika mipaka yake. Anakuambia hata rais alifungua mkutano wetu. Maneno ya nabii yanaweza kutumika vema kwa hawa wanaojidanganya nafsi. Wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Second Advent Review and Sabbath Herald ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1882. Kifanani katika siku za mwisho, wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kushurutishwa kwa dhambi zao au kutishwa na hali yao. Wanasema mioyoni mwao, kanisa linastawi, amani na ustawi wa kiroho viko ndani ya mipaka yake. Maneno ya nabii yanaweza kutumika vyema kwa wadanganyifu hawa. Wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Ellen G. White, Second Advent Review, The Sabbath Herald ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1882. Ulichosoma au ulichosikia hivi punde ni ujumbe wa malaika watatu kwa hakika. Haki ya kile Kristo alichofanya kwa mwanadamu aliyeanguka. Anasema ujumbe wa malaika watatu hautafahamika. Ile nuru itakayoangaza dunia kwa utukufu wake itaitwa nuru ya uongo, na wale wanaokataa kutembea katika utukufu wake unaopanuka. Kazi ambayo ingekuwa imefanywa itaachwa bila kufanywa na wale walioikataa kweli kwa sababu ya kutoamini kwao. Tunawasihi ninyi mnaoipinga nuru ya kweli, muwe mbali na watu wa Mungu. Hebu nuru iliyotumwa na mbingu iangaze juu yao kwa miale safi na thabiti. Mungu anakuweka wewe ambaye nuru hii imekujia kuwajibika kwa matumizi yako. Wale ambao hawatasikia watawajibishwa kwa ajili ya ukweli ulioletwa ndani yao, lakini walidharau fursa na mapendekezo na mapendeleo yao. Jumbe zenye sifa za kimungu zimetumwa kwa watu wa Mungu: utukufu, ukuu, haki ya Kristo, vilivyojaa wema na kweli, vimewasilisha utimilifu wa uungu katika Yesu Kristo, vilivyooneshwa kati yetu kwa uzuri na kupendeza, ili kuwavutia wale wote ambao mioyo yao haikufungwa kwa chuki bila sababu. Tunajua kwamba Mungu ametenda kazi kati yetu.
Tumeona roho zikigeuka kutoka dhambini na kuelekea katika haki. Tumeona imani ikihuishwa ndani ya mioyo ya waliotubu. Je, tutakuwa kama wale wenye ukoma waliotakaswa ambao waliendelea na safari yao na ni mmoja tu aliyerudi kumpa Mungu utukufu? Afadhali tuseme juu ya wema wake na tumsifu Mungu kwa moyo, kwa kalamu na kwa sauti. Ellen G. White, Review and Herald, ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 1890 aya ya 6. Tutaendelea na sehemu ya 6 kesho. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Yaani, kama we hujui ujumbe huo ni nini, tunapokuambia uungu uko namna hii unabisha, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Si ajabu ndio unakuja, lakini wewe unadhani kwamba una ukweli, unakaa kubishibishi tu. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Cha kwanza ni badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista wa Sabato. Walipopokea utatu mtakatifu wamekuwaje? Bado wanahubiri ujumbe wa malaika watatu au wamejichanganya Babeli? Shilingi 5,000 kwa rejareja. Kama unachukua vingi shilingi 2,500. Shirika la Kanisa la Mungu. Je, kanisa ni kuwa watumishi au unabebwa kama huyu rafiki yetu kwenye mzega mzega na unaenda kujimwamba faini na kujidai? Shilingi 6,000. Hiki ni shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Hatuwezi kuishi na waovu. Waovu lazima tujitenge nao. Ezekieli 9:6 anasema kwamba tunajitenga nao ili malaika wa Bwana aweze kuwashukia na kuwamaliza. Shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufungua kwa asili ya kanisa la Mungu ni shilingi 6,000. Neno alifanyika mwili ni kitabu kinachohusiana na uungu, yaani uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Hii kitabu ni shilingi 8,000. Na kuna kingine chenzake kinakuja juu ya uungu cha kurasa takribani 400, mbingu zilishuka chini, kafara na uungu. Kitakuwa nadhani kati ya shilingi 16,000 hadi 20,000. Kinakuja hivi karibuni. Kisha visoma hivi, basi we tafuta kununua tiketi ya kuwa kati ya 144,000. Yeah. Kitabu kingine ni Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato na ni shilingi 16,000. Je, Kanisa la SDA limefikia Omega? Alfa ilikuwa ipi? Omega ni ipi? Utakuta kila kitu kimeandikwa hapa na ushahidi. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Kuna kingine kwa ajili ya uinjilisti, pambano kuu kati ya mema na mabaya, Kristo na Shetani, shilingi 1,000. Hiki ni kitabu chetu cha uinjilisti. Karibu tena usome hivi vitabu. Anasema kwamba vitabu karibu hivi vyote vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liache limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Mimi ninapotayarisha vitabu hivi ni wewe uvisome. Hakuna mtu ambaye sio msomaji anayesubiri kusimuliwa atakaenda mbinguni. Tena zaidi, wale 144,000 ni wasomi, ni scholars, lazima wao wanalinganisha maandiko. Bila hivyo huwezi kununua tiketi kuwa kati ya 144,000. Soma vitabu hivi ili ukate nini? Shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, akaunti ya shilingi ni 0150 724 374 701. Ile ya mwisho inayoishia 700 usitumie hiyo. US dollar ni 025C 724 374 700. M-Pesa 0758 438 735. Airtel Money 0789 164 774. Tigo Pesa ni 0717 064 774. Karibuni tena tunapoendelea na somo la 369. Vile vile na kuna wengine ambao wananirivu kutokana na uzito wa majukumu, nao wasikilize ujumbe wao unagonga pale pale kuinua kafara ya Kristo na kuwaita watu kutubu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako masaa ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Tunakuomba Baba na tunakusihi, zidi kutupatia Roho wako Mtakatifu, vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Hebu ndio liwe kusudi letu na tukafanye kazi usiku na mchana ili kujionyesha mbele ya watu na mbele ya ulimwengu kwamba kile tunachokihubiri ndivyo tulivyo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.